These are the scenes that residents of Mihango on the outskirts of Nairobi woke up to. Donkey carcasses stripped of meat apparently meant for human consumption. This is the work of unscrupulous traders who sell the meat to unsuspecting Nairobians. The owners of the hapless animals who use them for ferrying water and selling water in the area are complaining bitterly.
Kwetu tunasema ni hasara kubwa sana, na tunauliza kama kuna vile tunaweza saidika kama watu wana meat inspectors wakipelekwa hizi nyama kwanza wana inspect, tujaribu kupunguza hii kitendo ya watu kukula punda.
The criminals involved in the act were on a slaughtering spree, hacking the donkeys' hind legs to stop them from kicking and also to immobilize them before slaughtering them. Some of the animals narrowly escaped the harrowing experience.
Kama hizo zangu ni rafiki zangu sana, au punda ni rafiki zangu. Hata ukiuliza watu nilikuwa nawatunza vizuri, hata siwezi kubali, yani nasikia uchungu. Hata afadhali ingekuwa ni kuibiwa wakaenda.
Even though donkey meat is consumed in some parts of Kenya, many Nairobians buy the meat not knowing that it is from the beast of burden.
Wale inspectors wa nyama katika Nairobi wachunge, kwa sababu hizi nyama zinatolewa na zinaenda zikiwa kama fillet. Wa insist nyama zikiuzwa zikuwe zikiwa na mafupa.
Kama watu wanataka kuuza nyama ya punda, uende kwa bucha uambiwe nyama ya kondoo, ya ngamia, ya punda, wewe ununue ile nyama unataka, lakini usiuziwe nyama ya punda kama hujui.
The donkey keepers are appealing to the government to rein in the criminals. Bonnie Odinga, KTN Prime.